Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na video ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize na POSHY Queen wakiwa wanamsanifu na kumtupia vijembe madongo mengine mapya bibie Zuhura. Bwana ZUCHU naona kama vile amechokoza ugomvi ambao kidogo utawafanya hawa watu watakuwa wana trend sana sasa hivi hapa town, kwa sababu dongo lingine tena limekwenda kwake baada ya yote ambayo ameyazungumza kumhusu Harmonize na POSHY na POSHY kumjibu. Maana ZUCHU bwana ametoboa siri akidai kwamba kipindi ambapo Harmonize anachambana na watu mitandaoni, basi huku mpenzi wake POSHY Queen anamtongoza Diamond, kitendo ambacho POSHY akaona hey, mbona mimi tena nimehusishwa kwenye ugomvi moja kwa moja, ikabidi POSHY naye pia ajibu a clap back as soon as possible, akamwambia ZUCHU akome, mtu amuulize vizuri huyo mtu wake, alafu pia akasema kwamba mwili wake wote ZUCHU kuanzia nywele mpaka kucha ni sawasawa na kalio lake yeye POSHY moja tu la kushoto. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetrend na wadau wakaona kabisa kwamba sasa POSHY bwana kama vile anamnyanyasa ZUCHU kwamba hana mwili na yeye yuko na mshepu na vitu vingine kama hivyo. Sasa jambo ambalo limekuja kutokea bwana ni kwamba huku kwenye mitandao ya kijamii bwana kuna issue hapa inaonekana kwamba Harmonize alikuwa yuko na POSHY, walikuwa wako airport kwa ajili ya safari, walikuwa na safari. Sasa katika hii safari yao bwana ni kwamba Konde akawa anataniana na POSHY Queen. Akawa anataniana na POSHY Queen. Hapa kuna video nataka uisikilize. Yeye Harmonize alikuwa anasema kwamba kitu ambacho alichokuwa anakisema POSHY kwamba kuhusiana na mzigo ni kweli, kwamba POSHY hapa alikuwa anasema kwamba she really mean it when she say about ule mzigo ambao yuko nao, yani kwamba Harmonize alikuwa anasema kwamba POSHY alikuwa yuko serious na kitu anachokisema kwamba kweli mzigo wake mmoja tu, yani kalio lake moja tu la kushoto ni sawa na mwili mzima wa ZUCHU. Kwa hiyo Harmonize amesupport hiyo point ya POSHY, na POSHY akawa anacheka wakati anarekodi hii video, akawa anamshuti pia Harmonize akasema wewe umeitwa kibonge. Alafu Harmonize akawa anacheka na yeye akasema kwamba sasa mimi nina ubonge gani? Hebu sikiliza kwanza hapa wewe mwenyewe alafu tuendelee, tutacheki baadhi ya pages zilivyoripoti na maoni ya wadau.
You look good. You look good.
She really mean it when she said one side.
Umepoa. Kibonge. Kibonge mkubwa.
Sasa mimi na ubonge gani jamani?
Nimesema. Kibonge.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilitokea ni kwamba POSHY alikuwa anamuita Harmonize kibonge kama the way ambavyo ZUCHU alikuwa anamuita Harmonize, lakini pia vile vile at the same time pia ni kwamba Harmonize naye pia alikuwa anasadiki kitu ambacho alichokuwa amekizungumza POSHY Queen kwamba ni kweli, kumbe mzigo wake mmoja tu wa kushoto ni sawa na mwili mzima wa bibie Zuhura. Umeona bwana, so hizo ndo video ambazo zimesambaa mitandaoni. Ya, na video bwana haikuwa hiyo peke yake. Video bwana zilikuwa nyingi. Nyingine ni kwamba hii hapa, nyingine iko hapa. Jamaa alikuwa Harmonize alikuwa anamuuliza POSHY kwamba kwa hiyo mwili wote wa ZUCHU ni sawa na kalio lako moja. Alikuwa anamuuliza hivyo POSHY Queen katika video nyingine tena nataka uisikilize hapa, ambapo wakaendelea kucheka na vitu vingine kama hivyo. Unajua tena hawa bwana ni wapenzi, kwa hiyo vicheko ni kila mara wana enjoy maisha.
Umepoa. Mzigo kwa unasema ndio huo. Mzigo wa kushoto. Mzigo wa kushoto mwili. Umepoa. Mzigo kwa unasema ndio huo. Mzigo wa kushoto. Mzigo wa kushoto mwili.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa hapa nataka tucheki baadhi ya comment ambazo zimetokea, lakini pia vile vile tutacheki baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapa ameandika bwana tena la kushoto dai bwana sijapenda hata kidogo, huu ni udhalilishaji. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba bibi Zuhura bwana hapa walitaka tu kumdhalilisha kwamba hana shepu. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile hapa kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti wamesema kwamba bwana achana, acha tu yaishe, ZUCHU bora nyamaze. Kuna watu hapa wamekuwa wakimshauri ZUCHU kwamba amepigwa kwenye mshono, Kwenye swala la shape bwana, hapo hakuna cha kusema, ni bora tu anyamaze. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki baadhi ya page, baadhi ya wadau wamekuja kucomment hapa kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Harmonize na POSHY dhidi ya Bibi Zuhura. Kuna mtu hapa amesema bwana, kiukweli hayo maplastiki ndio mnaona kwamba ni ya maana. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo, anaitwa East African Lion. Kwa msema bwana, yani kila nikijitahidi kumtetea ZUCHU nashindwa, japokuwa mimi ni shabiki yake. Tatizo ni kwamba amekauka mno. Tatizo ni kwamba amekauka mno. Sijui nitakutetea vipi kwenye hii vita dada yangu. Kuna mtu amesema hivyo, yani yeye ni shabiki wa ZUCHU lakini kila akijitahidi kumtetea anakwama, kwa sababu ZUCHU kweli kitu ambacho alichokizungumza kwamba issue ya kwamba yeye bwana hana shepu ni kweli, na anaonekana kweli amekomaa au amekauka mno kama wenyewe hapa walivyoandika. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli wamekutana wote wanapenda sana ugomvi mitandaoni, kwa sababu huyu jamaa naye pia mshamba bwana, kiukweli anatudhalilisha na ushamba wake utaisha lini? Kwa mtu hapa anaitwa Sebeha 325 amesema kwamba huyu Makonde si alisema kwamba mwanamke abadan hatomdharau, imekuwaje? Na alisema kwamba mwanamke ni kama Mungu. Leo hii kakutwa na nini mshenzi huyu? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba Harmonize alisema kwamba katika wimbo wake, kipindi anataka kutoa wimbo wake wa Mtu na Nusu, alisema kwamba hatokuja kumdharau mwanamke. Sasa leo nini kimemkuta? Anamletea dharau bibie Zuhura, kisa hana kalio. Okay. Kwa mtu mwingine kwa sababu bwana, ukiona mwanaume anapenda wanawake wanene ujue ana mambo ya kitoto sana. Kwa sababu bwana ZUCHU ni mrembo sana kuliko huyu dada. Kuna mtu ameandika hivyo, ni Margaret Morin ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, ila hata ningekuwa mimi Diamond bwana, ZUCHU Mondi amekuvumilia kinyama sana. Basi Diamond, wanaume tunajuana. Muheshimu sana, hamna mwanaume anavumilia mifupa wakati kuna nyama. Umeona bwana? Hakuna mwanaume anayevumilia mifupa wakati kuna nyama. Anaona sema nini fresh. Umeona bwana? Kwa hiyo wadau hapa wanasema kwamba Mondi amemvumilia sana ZUCHU. Na Mondi na status yake amekuwa na ZUCHU japokuwa nyama hana. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba Mondi amemvumilia sana ZUCHU kwa sababu nyama hana, lakini alikuwa anajikaza hivyo hivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli kwamba Diamond alikuwa anamvumilia ZUCHU na hiki ambacho kinaendelea kwa POSHY na Harmonize dhidi ya bibie Zuhura kweli ni kama vile wanamnyanyasa, wanamdhalilisha. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.